Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tupo hapa katika press pamoja na ndugu zetu waandishi wa habari ambao wamejumuika na sisi. Tunaye Masjidi Mtoro online na tuna Darasa TV, pia tuna DDAY TV, wote tuko nao hapa. Lakini pia pembezoni mwangu nina katibu wa Umoja wa Vijana wa Kiislamu BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam ambaye ni Sheikh Sharifu, tunaye hapa. Na kushotoni kwangu na ndugu yangu Alakhi Ustadhi Mmanga Muharram, ambaye na yeye yupo katika hili jambo, ni sehemu ya hili tukio nalotaka kuwaelezeni mbele yenu. Na mimi mwenyewe ndugu yenu Ustadhi Muhammad Muhiya Shauki, wote tupo pamoja katika hili jambo. Ama tunachotaka kukizungumzia hapa kwamba mimi kijana wenu ndugu yenu Ustadhi Muhammad Muhiya Shauki, muda mrefu nilikuwa sipo hapa nchini, nilikuwa nimekwenda nchini Masri kimasomo, lakini nilikwenda kurekodi kasida mpya, kwa sababu ninazo kasida ambazo zilikuwa zimefanyika kipindi cha nyuma kwa jina la Rahmani, ndoa ni sunna adhim, pongezi kwa kina mama. Lakini sasa hivi nimeweza kutengeneza albamu nyingine, albamu mpya inaitwa Hasbi Rabbi, ambayo albamu hii nimeitengeneza nchini Masri na nimerejea hapa mwaka wa jana. Baada ya kukamilisha hii albamu, nikaona si vyema niandae hafla ambayo ya utambulisho wa hii albamu yangu mpya, ambayo hafla hiyo insha Allah itafanyika siku ya Idi Mosi, Idi ya mfungo tatu, ambayo sawa na tarehe 20 na ama 21, itafanyika katika ukumbi wa City Garden pale jijini Kariakoo katika mataa ya Kamata. Katika hafla hii ya utambulisho wa album, mimi nikishirikiana na wenzangu akiwemo Alhabibu hapa Ustadhi Mmanga Muharram, pia kuna Habibu, kuna waimbaji Lukman Atiki, waimbaji takriban tupo kama sita ambao sisi ni crew moja ambayo ndio tutakuwa tumeiandaa hiyo hafla, lakini tutasindikizwa pia na waimbaji mashuhuri mbalimbali wa nchini hapa Tanzania. Kwa hafla hii ambayo tunayoifanya ya Idi Mosi, tunakusudia kuonyesha show ambayo ya mapinduzi ya mambo ya kasida ambazo hizi za kisasa ambazo nimezirekodi mimi nje huko. Ni kasida ambazo zamani tulikuwa tunazifananisha, tunawaona waimbaji akina Sami Yusuf, akina Ahmad Bukhatir, akina Mahir Zain, lakini leo hii na sisi Mwenyezi Mungu ametujalia tumeweza kufanya kitu kama walichofanya wao. Tumeingia studio ambazo za viwango vikubwa na tumefanya video ambazo zenye high quality kubwa zaidi. Naweza nikasema kwamba si kitu cha kawaida, ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo tunahitaji na nyie mhudhurie kwa ajili ya kuona hayo mabadiliko ya kasida. Kwa hakika Mengi yatazungumzwa na ndugu yangu hapa Sheikh Sharifu katika upande wa kuhamasisha watu, nini faida ya watu kuja kushiriki pamoja na sisi katika huo mujitama wa hiyo siku ya Eid. Lakini sisi tumeandaa mambo mengi mazuri, kuna kasida mbalimbali, kutakuwa pia kuna maigizo ya filamu ya upande wa Kiislamu yataigizwa pale siku hiyo na watu mbalimbali. Kwa hiyo fursa hii tunawakaribisheni watu wote ambao nyie ni mnatufuatilia katika vyombo vya habari, mnatufuatilia kazi zetu tokea mwanzo kwa jina la Rahmani na hizi mpya ambazo bado hazijaachiwa. Tunatoa fursa hii kuwakaribisheni wote kwa pamoja, mhudhurie siku hiyo, muje mpate sabuni ya roho kwa hizi kasida nzuri ambazo tumewaandalieni. Kasida na nashidi zimo zote tumezikusanya kwa pamoja. Kwa hakika si hafla ya kukosa, na tumeweka utaratibu kwamba mkubwa ataingia kwa kiingilio cha shilingi 20,000 na VIP wataingia kwa kiingilio cha shilingi 50,000, lakini pia hatujawasahau na watoto wataingia kwa kiingilio cha shilingi 10,000. Nyote tunawakaribisheni tuwe pamoja na sisi kujumuika siku hiyo. Lakini pia tunatarajia kupokea wageni mbalimbali. Tutakuwa nao mabalozi kama balozi wa Uturuki anaitwa Mehmet ambaye tunatarajia atakuwepo, lakini tunataraji kuwepo kwa mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi, lakini pia tunataraji katika viongozi mbalimbali pia na wao kuhudhuria, madiwani, wabunge kama mbunge wetu wa Temeke na Mheshimiwa Abasi Mtemvu, au pia tunatarajia wahudhurie meya wa Temeke, pia naye tunatarajia ahudhurie siku hiyo na atahudhuria inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Pia tunatarajia hafla itakuwa imesheheni na baadhi ya watu maarufu, baadhi kama kina Haji Manara tunatarajia awe MC na baadhi ya watu wengine mbalimbali na ndugu zetu wa media na imani inshallah watahudhuria pamoja. Kwa hiyo nyote, mimi natumia fursa hii kuwakaribisha. Nimeandaa mambo mengi sana. Katika mambo mapya niliyoandaa, ukitoa kasida za zamani, pongezi kwa kina mama, lakini nina vitu vipya. Nimeandaa kasida inaitwa Thanks to Allah. Nimeandaa kasida inaitwa Forgive Me ya Allah. Nimeandaa kasida inaitwa ya Sayyid al-Kaunaini ya Alam al-Huda. Nimemzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuna kasida inaitwa Muhammad is the Messenger, pia nayo siku hiyo itasikikana live. Tatumia fursa hii kutoa burudani ndani ya kionjo katika kasida mpya ambazo nimeziandaa, ambazo hizi ndio sasa hivi zipo mitandaoni. Muhammad is the messenger, Muhammad is Al-Amin, Muhammad is a Sadiq, last one no other. Muhammad is the messenger, Muhammad is Al-Amin, Muhammad is a Sadiq, last one no other. Muhammad is the messenger, the last one no other. We are proud of him, Prophet of Allah.
Muhammad is the messenger, the last one, no other. We are proud of him, Prophet of Allah. Made people civilized, north, east, south, west, everywhere in the world, Prophet of Allah, Muhammad is the messenger, Muhammad is Al-Amin, Muhammad is a Sadiq, last one, no other. Shukran ya Allah, shukran lillah, shukran ya Allah, shukran lillah. Thanks to Allah, alhamdulillah. Shukran ya Allah, shukran lillah, shukran ya Allah, shukran lillah. Thanks to Allah, alhamdulillah. You give us blessings, you forgive our sins, you protect us from the hands of Shaitan. All good praise is yours. You are the one we worship. By makers who are creations, we must glorify you. Thanks to Allah, Ya Rahman, for filling our heart with Iman. Alhamdulillah. Hizo ni kasida ambazo ni katika kasida mpya ambazo ndio zimerekodiwa nje na baadhi ya kasida nyingine ambazo siku hiyo mtakuja kuziona. Lakini pia waimbaji ambao nimewashirikisha katika hilo tamasha, kama nilivyosema, ndugu yangu Ustadhi Mmanga Muharram, nitachukua fursa hii kumkaribisha na yeye atazungumza ni vipi gani alivyojiandaa na amewaandalieni nyie katika hafla hiyo ya siku ya Idi Mosi. Maana wengi pia mnamfahamu Mmanga ni mtu ambaye machachari sana katika hafla zetu hizi za maulidini hizi, lakini leo hii anapanda katika stage na ala, maana tuna kanuni, kuna violini, kuna nai, kuna ud. Kwa hiyo Mmanga atakuwa ni tofauti na watu walivyomzoea. Kwa hiyo yeye nitampa fursa hii aweze na yeye kuelezea, kisha nitamkaribisha Sheikh Sharifu, yeye pia na yeye ataweza kuzungumza.
Kum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah salawatullahi wasalamu alayhi wa ba'd. Mimi nikiwa kama ni mmoja wa watendaji katika siku hiyo, sitokuwa na mengi sana ya kusema isipokuwa kazi yangu ni kujiandaa kuhakikisha wale ambao watakaopata fursa insha Allah kuwepo siku hiyo wasijisikie unyonge kwa kuja kwao, lakini pia wasijutie kuja kwao. Kwa hiyo nimejipanga kuhakikisha natoa burudani kwa ufanisi kwa hali ya juu, kwa sababu naamini katika vitu vinavyompendeza Mungu ni mja kufanya jambo kwa ufanisi.
Naam.
Lakini nihakikishe siku hiyo atakayekuja pale watu wamefurahi, kwa sababu nikiamini katika mambo anayoyapenda Mungu baada ya faradhi kuhakikisha mtu anampa furaha mwenzake.
Naam.
Ahabul a'mali ila Allahi ba'da al-faraidh idkhalu sururi ala al-muslim.
Idkhalu surur ala almuslim. Allah.
Kwa hiyo nihakikishe tu nafanya jambo kwa ufanisi, lakini waliokuja pale wasiboreke, wafurahi. Kwa hiyo sina mengi, ila katika kuhakikisha wenzangu wanafurahi nimeandaa vitu ambavyo vipo viliosikikana kwa nyuma, lakini kuna vitu vipya ambavyo ili uweze kuvisikia unatakiwa ufike hapo.
Naam. Tayib. Naam, tayib. Kidogo watu wanataka wasikie, wapate ladha.
Nitakupa kitu kimoja cha zamani ambacho kinafanya kazi mpaka sasa hivi.
Allah, Allah, Allah.
Allah ya salam.
Sifa za wetu Amini ni sifa zilizo kamili kamili kamili, amemsifu Rahmani, nasi tunazo dalili dalili, nasi tunazo dalili.
Allah, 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 Allah.
Huyu namzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kama sisi wanajamii, lipo jambo ambalo jipya kabisa tukizungumzia masala ya kijamii,
Allah, Allah. Allah.
kasida au nyimbo inaitwa Jicho.
Allah.
Jicho limefanyaje? Unatakiwa uje siku hiyo, usikose.
Ya salam. Allah, Allah.
Jicho limefanyaje? Kidogo nitakupa jicho na kusia mwenzangu, kwa jicho lako na langu, aliokataza Mungu si vyema kuangalia.
Allah. Allah.
Jicho na kusia mwenzangu, kwa jicho lako na langu, anayokataza Mungu si vyema kuangalia.
Allah. Allah, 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 Allah.
Hilo ni jicho linakatazwa kuangalia yasiyokuwa yanapaswa kutazamwa.
Ya salam, ya salam. Allah, Allah.
Kuna vitu vingi humo tumevizungumza katika hilo jicho.
Allah.
Kwa hiyo nafikiri niishie hapo, nirudishe maisha.